Binafsi nimesikitika.
Kwa nini?
Kuna siku moja niliona yule sio alikuja ni kwenye Drive kama sio kwenye Supa Breakfast, miongoni mwa vipindi ambavyo vinasikika hapa East Africa Radio. Alizungumza, kuna yule alikuwa ni polisi ambaye yuko kwenye dawati la haya madawati ya kijinsia ya ambayo yapo huku kwenye vituo vya polisi, ambayo mara nyingi matatizo mengi yakitokea huko kwenye jamii watu wanaenda kuripoti pale kwa ajili ya kupata msaada, aidha ni wa kisheria au ushauri au kuangalia namna gani hilo jambo linaweza likatafutiwa ufumbuzi.
Jinsia.
Ndio.
Sasa link yetu leo tunaibonyeza tokea pale BBC Swahili kwenye ukurasa wao wa Instagram wenye kichwa cha habari ambacho kinasema hivi: mtoto wa miaka 8 amuokoa baba yake aliyetuhumiwa kumnajisi. Na wapa maelezo.
Sawa.
Anasema sasa hapa tunamnukuu: nilikuwa na hasira sana na mume wangu na niliona ni fursa baada ya binti yangu kulalamika kuumwa tumbo, alisema mama wa mtoto.
Mm. Mhm.
Naendelea. Mtoto wa miaka 8 alishangaza mahakama ya Kabarnet huko magharibi mwa Kenya baada ya kukana kuwa baba yake alimnajis kama ilivyodaiwa na mama yake.
Mm.
Baba yake alishtakiwa kwa kumnajis kati ya Januari na Septemba 2024 nyumbani kwao huko Barwessa, lakini mtoto huyo aliiambia mahakama kuwa hakuna tukio kama hilo lililowahi kutokea.
Mm.
Anasema kuwa wakati fulani alimlalamikia mama yake kuumwa tumbo na kupelekwa hospitali, lakini kisa chake kilibadilishwa. Mama yake alikiri mbele ya mahakama kumsingizia mume wake, ambapo alidai kuwa alimtelekeza na kwenda kukaa na mke wa kwanza kwa ubi mdogo.
Mm.
Nukta. Dot. Tume
Bonyeza linki, bonyeza linki.
Hata mimi nimesikitika ise kwa
Kashesh.
unaelewa?
kuisikia hiyo, eh? Nimesikitika vibaya mno.
Kwa sababu kwa mujibu, ili tukio limetokea Kenya, ila kwa mujibu wa sheria hapa Tanzania, akikutwa na hatia ya kufanya kosa kama hili, miaka 30 inamuhusu.
Oh yeah.
Sijui unaelewa vizuri. Miaka 30 inamuhusu.
Just imagine.
Mm.
Na hichi ambacho kimetokea Kenya, hata hapa sasa kwa mujibu wa yule afande ambaye alizungumza hapa, alisema pia kesi kama hizi zinatokea. Na issue ni hivi hivi, hasira. Mtu anaona sasa kukukomesha.
Mm.
Wewe umejifanya kuniacha, si umetelekeza watoto, utoi pesa ya matumizi.
Oh yeah.
Sasa kuna ile tabia kwamba mtoto leo anakwenda, unakuta juma hili anakwenda kwa baba kule, juma hili anakuja kwa mama.
Kwa baba, kwa mama. Mm.
Kwa hiyo mzazi anatumia upenyo
Mm.
wa kueleza. Na hata hapa Tanzania unakuta watoto hawana pia waliwaumbua mama zao. Hapa tunavyozungumza, huenda ikawa leo kuna bwana anatoka na kwenda mahakamani kwa sababu mzazi mwenzie kamsingizia kutokana na hasira zake.
Mm.
Tunaenda wapi?
Umeona jinsi ambavyo wanaume tulivyo katika hali ngumu, hali mbaya.
Mm.
Sisi maumivu yetu yako ndani. Na ni ngumu sana jamii kuamini kwamba hatujafanya. Hasa hao ni watu ambao walioonekana. Just imagine watu ambao hawajathibitika. Wangapi wanaume wako ndani kwa sababu ya makosa tu ya kuzingiziwa kama hayo, kwa sababu ya hasira tu ambayo mwanamke labda kawa nayo kwa sababu ya mme wake.
Mm.
Unajua, niliwahi kuzungumza kipindi cha nyuma kidogo, naomba leo nirejee tena kuhusiana na hivi vitu.
Mm.
Unajua, kabla hujaamua kuwa mzazi, na juma lililopita pasi na shaka nilizungumza kwamba mama, ukibeba ujauzito jua utafanya nini? Utalea.
Utalea. Mm.
Ukishajua kwamba huyu mtoto ambaye nimembeba kwenye tumbo langu ni jukumu langu, hata ikitokea baba amekutelekeza, hutobadilika kuwa mnyama. Kwa sababu alichokifanya huyu mama ni unyama, ambapo yeye alidhani kwamba yule mtoto ni jukumu la baba yake peke yake, na ndio maana akajawa na hasira, akaona hapa cha kufanya ni kumkomoa.
More than.
Sasa haya, huyo ambaye unamkomoa kwa sababu amerejea kwa mke wa kwanza, je, akienda huko jela utampata? Ama ndio yote tukose?
Hiyo inaitwa tukose wote.
Unakuta ndio, yani kwamba huyu mtu tunasema hata kukua, sidhani kama ameshakuwa, hajitambui. Na wengi wanaingia katika vitu vingi kwa kufata mkumbo. Mtu anaingia kwenye ndoa bado haijui ndoa ni nini, ajui kuwa mke ni majukumu yake ni yapi.
Mm.
Kuwa mume majukumu yake ni yapi? Leo unataka kusema mwenzangu nipate katoto kangu kamoja tu inatosha, maana ndio hivyo nishakosa. Ajui kwamba kuwa mzazi jukumu lake ni nini. Anakuwa mzazi lakini hajajipanga kumlea yule mtoto, na mtoto sio swala la kula tu peke yake. Sasa niambie, mtoto wa miaka 8 huyu ni mtoto wa miaka 8, mtoto ambaye anashangaa, hapana, mimi baba hajanifanya kitu cha namna hiyo.
Anaelewa vizuri sana, anajua jema, anajua baya.
Mimi tumbo lilikuwa linaniuma, nimemweleza mama. Mtoto anashangaa pale mahakamani kinachoendelea. Sio, unanielewa vizuri?
Na bila shaka ndio.
Yaani unajua nimetafakari nini? Nimetafakari kama mtoto angekuwa hana uelewa huu, huyu baba angeweza kwenda jela.
Sio, unanielewa vizuri?
Angekuwa hana uelewa, kwa sababu huyu mtoto wa miaka 8 at least anaweza kusema, anaweza kuzungumza. Je, ingekuwa labda ni mtoto wa miaka 3 na mama katengeneza, kaenda kahonga kwa madaktari, ingesema ndio.
Kule ripoti ya daktari inaonyesha kwamba mtoto amefanyiwa tukio la namna hiyo.
Ya, kwa sababu angeweza kutoa pesa, angeweza kufanya chochote kile ili apate anachokitaka yeye.
Yaani kwa sababu yani mpaka hapa imefika.
Inawezekana pia baba ana mahusiano mazuri na huwa anashinda sana na huyu mtoto.
Upendo.
Kwa
Yeah.
Exactly.
sababu mama akiamua kumpanga mtoto, unajua Yusta, mama akimpanga mtoto, mtoto hachomoi.
Na kama anatumia muda mrefu zaidi na mama yake
Mtoto hachomoi. So hapa huenda baba pia kacheza vizuri sana na mtoto, ana upendo na mwanaye, kampa nafasi.
kwenye nafasi yake.
Ndio maana mtoto kaona we haiwezekani. Haiwezekani.
Na
Sasa huyu hapa mama naye ambaye kafanya hivi kakosa vyote, na inaonyesha ni jinsi gani ambavyo alikuwa na tabia mbaya before, kitendo mpaka cha kutaka kumuua, kuharibu maisha ya huyu baba kwa sababu tu ati ameenda kwa bi mkubwa.
That's nonsense.
Yeye ni bi mdogo na
na ndio maana kuna
Nonsense.
alishakubali before kuwa bi mdogo. Maana yake kwamba huyu before, nyuma ya pazia ana tabia chafu mbaya na hampati ngo.
unanielewa vizuri. Na kuna siku niliwahi kusema hapa, niliwaambia wale wanawake wote ambao Mwenyezi Mungu amewajalia ndoa, mumeo si anakuchiti, umesikia na mchepuko, usipambane na yule mchepuko. Mshukuru Mungu kwamba yale ambayo madhaifu ya mumeo na yeye sasa hivi anaenda kuyaona, changamoto na yeye anaenda kuziona.
Kuyajaziliza.
Si unaelewa vizuri? Na yule mwanaume zile changamoto zako anazoziona wewe kwamba anaona mke wangu tafrantime, mke wangu bwana huyu ana kelele, anaona ngoja nikatulie, kwa sababu yule mchepuko si akai naye muda mrefu kama anapokaa na mke wake.
Mnasaidiana.
Kwa hiyo akishakaa naye kule ndo anapata kugundua, la, kumbe hapa mimi ndo nina makosa. Ndio mambo anakuja namna hii, anarejea kwa mke wake.
Yeah.
Bibi anaona mizungu yote ile nilionyesha, lakini leo karejea kwa mke wake, sio kweli.
Mimi nataka niulize swali.
Anafanya ya kufanya.
Hivi hakuna adhabu anaweza akapewa huyu mama kisheria? Natamani nijue ili jamii tuweze kujifunza.
Lazima iwepo.
Ngoja tutamuuliza hivi kwa
Lazima iwepo.
Yes,
mwanasheria ili kujiridhisha.
Lazima iwepo.
Lakini kwa kumalizia, wanadamu, hebu tujifunze ku let it go.
naam.
Yaani wewe shukuru Mungu. Yaani ukiwa una nafasi ya kufanya hivyo, hakuna parking ya chuki, hasira na kisasi. Tukijifunza kushukuru kwa kila linachokupata, afu na ku let it go.